We, watu wangu, I need your prayers. Imagine, I just received a call from Qatar and guess what? We, guys, guess what? Lakini ukiona ukikaa under this sun, what I can advise you guys, ishi na watu vizuri. Guys, as most of you know, vile nilifanyiwa na huyo boyfriend wa Qatar. So, na manamba za Qatar yani sitaki kuzichukua. But hiyo sijui imekuwaje mpaka nikaichukua. Eh? Sasa iko hivi. You all know that I do pick some Team Strong from airport. So after kupata hiyo call ya Qatar, kuna demu ameniongelesha akaniambia ati anakuja date 30th kama naweza, sorry, date 27th kama naweza mwendea, sijui ameniambia ni Thursday ama ni lini. Nikamuuliza, how did you manage to get my number? Nika nini mpaka nikafanya background check up jue. Guys, I was totally shocked. Ameanza kunitafuta tena na namba za Qatar. Ndio nikajua, oh, sio hivyo. So ndio maana saa zingine mimi hata nikiwa nimekaa tu hapa guys, kama hata ma twins hawana hata pampers hawana nini, nashtukia mtu ameniambia kuja unipeleke mahali fulani, kuja unipeleke mahali. But the good thing about it, unajua watu wanaweza kuwa wananiambia, oh, Ivano, what about your security? My security is very tight guys. Like my car iko na CCTV, iko na kila kitu. So Aki, you guys, you are amazing. Imagine I've got some call. Huh? Mtu ananiambia ni mwende, eh? Date 27th. 27th ni mwende. Na unajua sasa hakuna vile naweza lipisha ati charges za usiku nilipishe the same na mchana. So yeye anakuja usiku. You all know usiku kuna kuanga very tricky. So I've done everything. Like I've done background checkup very well. Yani nimeifanya vizuri sana 100%. Juu staki nini. We, so guys, I'm sorry someone interrupted us. Na pia kuna kamoja kameamka kanalia. So I was telling you guys, nimefanya background check up, nikamjua mpaka kwao na akanitumia details zake zote. So she is not a con lady. Wacha ni, she is a she. Am I supposed to say that ni mwanamke yani? So manzi alikuwa ameniambia nimtoe airport, nimpeleke tena kwa Modern Coast, nimpeleke hiyo stage na itakuwa usiku, niache kama amechukua gari. Yeah, so this is what I was saying guys. Unajua watu wengine wanakuanga tu sumbua. Unaona mtu amekuja kwa inbox, Ivano utanikujia, eh? Huyo mtu hana hata details, hana hata ukimwambia kutumie ticket hawezi kukutumia. So guys, tell me how mtu atakuja from nowhere akwambie nikujie airport na huyo mtu hana hata ticket, hana hata kitu. Maybe si unaona hiyo inaweza kuwa setup guys. Mtu aniende anifanye vibaya ama kuende kukawa. Hmm? So by the way guys, usiwahi ogopa kukufa. Let me tell you have to take risk. Unaona vile ulijituma ukaenda Gulf, hiyo ni kutake risk. And you have to take risk in everything. If you want to succeed, kama ni biashara unataka, you have to take risk. Useme, mimi nitaweka boutique, mimi nitaweka beauty parlor, mimi nitaweka cereal, mimi nitaweka grocery, mimi nitaweka, yani usiwahi ogopa kutake risk. Eh? Unaona kama mimi vile nilianza kusema, unajua vile nilinunua gari, nilikuja hapa nikawaambia I'm an airport pickup. So in case you want any means, umekuja Gulf ama maybe umekuja kutoka Gulf ama unaenda Gulf, just contact me. Ndio nilikuja nikasema hapa, yani I have to take risk no matter what for my kids to eat, for my kids To where? For my kids wafanye nini? All, yani niliambia Mungu nisaidie. Kama watu wanafanya Uber na mimi naenda kubeba kwa airport watu wenye wanatoka majuu. Who am I? Eh? Guys, do you know nilianza kuendea watu airport watoto wangu wakiwa na one month, wakiwa na one month, hata miguu zilikuwa zimefura, mlikuwa mnaona. At least watoto wangu wakule just because someone messed me. Watu walikuwa wananiambia, oh, tafuta tafuta driver Ivano, unajiumiza, but I was not ready. Why? The reason as to why, guys, mi naogopanga kupea mtu gari. Unaweza pea mtu gari iende ifanye vibaya, hiyo gari iue mtu na iwachwe hapo, ama hiyo gari iende ipate ajali, isemekane sasa. Unajua gari ikishapata ajali, driver mwenye alikuwa nayo atambulikanangi. Ni wewe mwenyewe. Logbook yako inasoma nini? Ivano. Insurance nani analipanga? Ivano. Weka yeye ndani, weka hiyo mtu ndani. Sasa ni wewe ama gari iwekwe ndani mpaka ulipe. So unaweza peana gari iende iue mtu ama ipate ile normal ajali na upate ni wewe ulikuwa na makosa, ama maybe ulipea driver gari akaenda akakunywa na akaingia kwa barabara. Unajua ni wewe utalipa no matter what. Kwanza huyo driver, unajua huyo driver mwenye ulikuwa umepea hiyo gari akiumia, unajua watu wengi wananiambianga, "Ivano, I have a brother, si umpe hiyo kazi ya Uber, at least we upumzike." Mm-mm. The reason as to why I don't give out my car ni okay, ukipea huyo mtu gari aende kwanza apate ajali na yeye aumie ama akufe, na watu wao waende wakushtaki. My friend, hata kama ni yeye, hata kama gari yako imeisha na yeye akaumia, unagharamianga hiyo bill mpaka ile siku yenye atapona. Sijui kama mnajua hivyo. Ni yeye alikuwa amedrive, gari ni yako, insurance ni wewe unalipanga, lakini yeye ameenda akakunywa, gari ikapata ajali, akagonga watu na maybe yeye akaumia. My friend, hao watu utawalipa wenye waligongwa na pia yeye utamlipa. Kwanza akuwa ameumia vibaya, utamlipa no matter what. Either umulipe ama insurance yako imlipe. Inategemeanga unatumia third party ama ni comprehensive. Kama ni comprehensive, hata unaweza pewa gari mpya na ilipe hao watu, lakini kama ni third party, my friend, kinakurambanga. So that is why I don't give out my car. Juu utapea mtu ajui vile gari ni expe, ajui gharama ya gari, aende agogeshe, agonge watu, aende akunywe, aendeshe gari akiwa mlevi, ama aende aachanishe magari huko. Unaona vitu kama hizo. That's why I don't give out my car. So guys, I just want to appreciate most of you. Na by the way, wenye hawana namba yangu ni 07 17 488 403. For only wenye wanataka kukujiwa wa WhatsApp kwa nini airport, ama maybe kwa wenye wanataka niende nikatembelewa familia yao ama ni surprise familia yao. Kindly don't call me kama unaniambia vitu zingine. It's only for airport pickup ama kwenda huko. Unaweza niambia, "Ivano, enda unibebee kuka iko mahali unipelekee ushago kwetu, enda unibebee fridge, enda unibebee viti, enda unifanyie shopping upeleke kwetu ukawa surprise hizo." Nimesema namba ni 0717488403. You see ako kamtoto sasa kataamsha ako kengine. Acheni tumalizie hapa. At least niende nikapee chakula, sijui kwa nini analia. So anakataanga mfanyikazi wangu ako like ako na nani na ako kengine kamelala. So nagojea wote waamke twende mahali. Kuna mahali nataka twende. So guys, see you in the next video and thank you so much for your support manzi. I don't take your support for granted. Bye bye.